Masagara, Masagara bwana, nini bwana?
Sasa boss, tumeenda home. Hakuna furaha sasa hii. Tumepigwa 2-1, tumekubali. Haaland pia ni kufunga kila siku jameni. Haaland, Gabriel Magalhaes, huwezi shika Haaland. Haaland anakuhangaisha huko Premier League. Tena akifika hapa bana anakuhangaisha. Imagine bao ya kwanza wewe ulikuwa na Haaland. Ya pili ukaachilia Haaland akaweka. Surely Gabriel Magalhaes ametupeleka home. Alafu sisi kupoteza tena penalty. Jameni, mtu akiconcede penalty, kama ni Cunha amekanyagwa, pea Cunha afunge. Mambo na kupeta sio ndio Vinicius Junior, oh kupatia sio Guru Guimaraes. Guimaraes ndio ametoweka home. Alafu kijana mdogo Endrick wana complain too much, hawapei chance. Leo wamepea chance one on one, amepiga nje. Nini wametusaidia na hakuna? Hakuna. Sasa leo tunaenda home. Lakini leo mimi niko double chance. Mimi niko na double chance. Mimi ni lazima nifike finali, mnajua. Portugal kwa wingi, alafu France kwa udo. Kwa umbali. France kwa umbali kidogo. Lazima tufike finali sisi bwana. Ai.
Hey, hey. Yaani bwana Haaland anapiga bwana hii timu. Anapiga Brazil anaitoa kwa kikombe. Bwana ni mbaya bwana. There is no way bwana Haaland anaua hii timu hiyo design. Na tuliwaambia bwana, kama Odegaard captain wako ako pale Ndakas, ako ndani ya timu Wakala, kama hii Norway hawezi tolewa, hawawezi bwaga. Bwana Brazil out. Brazil out. Eh? Ati yo Brazil team noma, oh Norway haiwezi. Bwana nini hiyo? Ni nini mko mnasema? Yaani Haaland anapiga kuua. Anakanyaga shingo kuua. Bwana ni mbaya bwana. Bwana ni mbaya na nimeshangaa sana. Nimeshangaa watu wa Brazil msikuje Argentina. Msidhubutu kuja Argentina, muende huko mbali. Odegaard, endelea tu. Endelea uingie finali. Ni mbaya, wamebwaga. Brazil imeshabwaga. Ni mbaya bwana, ni mbaya.
Brazil is out of the World Cup na tulisema huku World Cup hakuna kuweka attachment. We timu yako ikitoka unasonga na next. Washatoa Brazil, washatoa Gabriel wangu mwenye nilikuwa na support, nishaingia huko Norway sasa ni support Odegaard. Wakimtoa pia si niko na England huko, akina Eze, akina Saka, akina Madueke. Bado niko na Spain. Niko na akina Raya huko, niko na akina Zubimendi, niko na akina Merino, bado France, niko na Saliba wetu. Bado niko kwa hii competition na bado niko na Argentina. Goat wangu wako huko. Hakuna attachment. Timu ikitoka tunasonga next.
Ni uchungu sana. Ni uchungu sana kuona Brazil imetoka World Cup jameni. Brazil were among the favorites wa kubeba World Cup. Gabriel Magalhaes na Gabriel Martinelli jamani wamepark bus. Wameenda nyumbani, wamepark mizigo wameenda nyumbani. Lakini anyway ni sawa, we are glad wametoka bila injury. Gabriel Magalhaes na Gabriel Martinelli, we are glad mmetoka bila injury. Na pia Bruno Guimaraes amemuuza penalty. Na skip anaweza kuja pale asali ametoka bila injury. Lakini naye ni maajabu. Yaani Mende imeangusha kabati. Mende imeangusha kabati. Ancelotti utaambie nini watu? Ancelotti, Don Ancelotti utaambie nini watu? Yaani Brazil imeng'oka hivyo mapema hivyo. Na sisi watu wa Arsenal tulikuwa na support Gabriel wawili. Tulidhani watu wawili wanatoa mtu mmoja, kumbe mtu mmoja ametoa mtu wawili jamani. Mtu mmoja ametoa watu wawili. Odegaard amepeleka kina Gabriel nyumbani jamani. Yaani captain wetu amesema lazima asonge mbele tu mpaka finali. Asonge tu. Na unajua sasa akipatana na Norway ama akipatana na Mexico ama watapiga hiyo timu. Norway ni mbaya. Unaweza fanya hivyo usikie umebeba. Odegaard abebe EPL akuja bebe tena World Cup. Itakuwa maajabu hii.
Goodbye. I going.
That golden boot race is getting tougher and hotter by the day because Erling Haaland has scored 2 goals, the goal scoring machine, and it only means that he has got now 7 goals. 7 goals, the same number of goals that Kylian Mbappe, Mr. World Cup, has got. And of course, Lionel Messi, the player with the most goals in a single World Cup. 7, 7, 7, 7, 3 of them. It's going to be crazy. It's going to be tough. It's going to be hot. Now, this will depend on how far your team goes out of those 3 players. The more you keep on progressing, the more opportunities and chances of scoring many goals. Or rather, some of them might even decide to score as many goals on their next matches. So it's going to be as complicated as possible. But the question that there is, who do you think is going to win the Golden Boot? Is it going to be Messi? Is it going to be Mbappe? Is it going to be Erling Haaland? Who is in your mind? Who do you think is going to win this?
Haaland, Haaland, wewe ndo Erling Haaland.
Erling Haaland, Haalando. Golden Boot ifichwe. Golden Boot ifichwe. Robot wetu akisikia competition, asikie kuna Golden Boot, lazima aende. Na mmejionea leo. Tunapiga bao na tucelebrate. Tumezoea hizi vitu. Erling Haaland, Golden Boot ifichwe. Goat wangu pole Messi, lakini Haaland hajui hiyo. Haalando.
Why always Haaland? Why always him? Bana, mi nilijua sahi in the world hakuna defender wanaweza zuia Haaland kufunga bao. Ona sahi the best defender in England, Gabriel, alafu the best defender pale PSG, Marquinhos, wameshindwa kushika huyu jamaa. Huyu jamaa amemake it akafunga brace. Bana, niliwaambia sahi defense inaweza zuia Haaland kufunga ni defense ya Manchester United ambayo ni Harry Maguire na Lisandro Martinez. Hao peke yao ndio wanaweza kumzuia, lakini hao wengine watakuwa wanapatana na yeye anafunga, wanapatana na yeye anapiga brace ama hat-trick bana. Chungeni huyu jamaa bana, wewe.
Watu wa Chelsea, kwani si udu? Si tunaingia England sahi sahi tu, ha? Kwani si udu? Waliacha Palmer. Haya, England, you are next. You are next. Kama nyinyi wabaya mpite hapo. Mexico iko unbeaten in 80 something games. Unajua mimi napenda England lakini kuna Reece James pale, sijui kama alipona masharudi kwetu. Kuna Trevor Chalobah pia yeye anataka kwenda. Anyway, mliacha Palmer, you are next. Kwani si udu? Si tunaingia England mbio mbio ama?
God have mercy upon us.
Itabidi Haaland apimwe. Itabidi Haaland apimwe. Bwana, hiyo shot power kuna aje? Yaani Haaland kuna shot power hiyo design. Yaani Haaland anapiga mpira kwa hiyo nguvu hiyo design. Haaland apimwe. Haaland apimwe. Na kama wewe ni fan wa Brazil, ama ulikuwa unavaa jezi ya Brazil, bwana chukua hiyo jezi uweke mbali. Chukua jezi uweke mbali. Juu wameshabiri. Wameshapanda ndege wameenda. Lakini Haaland apimwe. Anataka compete na Messi. Anataka compete na Messi jamani. Na ameingia World Cup tu juzi juzi hapa. Yaani first World Cup ya Haaland ameshaweka bao 7. Na ile kondo ingine ile Ronaldo ile, hakuna bao ngapi World Cup? Hakuna World Cup nzima ameshinda Haaland. Hawezi shinda Haaland. Haaland akona 7, yeye sija kuna 3 sijui 4. Ni mbaya, ni mbaya bwana. Haaland itabidi amechunguzwa. The best striker in the world. Anapiga kuua. Hey, bwana Brazil imebwaga. Brazil imebwaga. Bwana ukiona Odegaard anabeba kikombe, ukiona Odegaard anabeba kikombe, wewe jua ni mbaya.
This World Cup is so unpredictable. You mean Brazil is out of the World Cup? How now? How? Everybody trusted this Brazil. Kwanza mimi nilikuwa najua Norway hawatatoboa. Yaani robot ya Man City imeamua kupeleka Gabriel wangu nyumbani. Aje sasa? Make sure mbeba hii World Cup. Hamwezi toa timu ya maana alafu mkose kubeba. Odegaard, wewe tumekuachia huko. Ukose kukuja nayo. So umepeleka kina Gabriel nyumbani na kina Martinelli nyumbani. Ukuje na hiyo World Cup. Huwezi baki huko peke yako alafu ikose kukuja. Mnatoa Brazil yangu sasa aje? Bwana yangu amepelekwa nyumbani akafanya nini saa hii?
Wala sahi mahali imefika, sisi kama watu wa Arsenal ndo tunaumia sasa. Sisi watu wa Arsenal tunaumia. Sasa nashangaa, nifurahie Odegaard ameenda na nilie Gabriel Magalhaes amebaki. I have mixed reactions of feelings. Nasikia kulia, nasikia kucheka. Lakini kitu najua watu wazoei celebration mapema tu ya Wakati wote warudi nyumbani na ndege, Norway anaenda next stage na meli ama boat, wanaitwa the Vikings. Kila kitu tu ni
Bwana, nimeona hii mpira saa hii hakuna undugu. Hata kama mnachezanga Premier League pamoja, hapa kwa kila mtu ako nchi yake, hakuna undugu. Mmeona venye Gabriel Magalhaes ana point Odegaard anataka kupiga Odegaard ngumi. Umeona venye imekuwa tensed. Bwana, hii mpira ndio tamu, hii World Cup ni tamu, hakuna mambo ratio. Tunacheza na West Manchester, tuko na wewe Arsenal, sisi tuko na wewe Man City. Hapana, kila mtu anakufia kwao. Lazima ufie timu yake, nchi yako. Na umeona karibu Magalhaes kama angeshikwa, si Odegaard angepata ngumi. Na mimi sasa kusema hivi, ni Brazil na Norway. Hii vita ilikuwa wawili Brazil. Iko tense. Iko na mbwembwe hii. Iko na nguvu mingi sana hiyo.
Unpopular opinion. Erling Haaland is better than Cristiano Ronaldo. First World Cup, 7 goals.
He has equalized Messi's goals in the same World Cup. They're in the same World Cup with Messi and Ronaldo. Ronaldo has 3 goals, actually 2 goals and 1 penalty. Messi has 7, Haaland has 7, Mbappe has 7. Haaland is better than Cristiano Ronaldo. Go and argue with your grandmother. If you argue with me, you're a fool. Neymar da Silva Santos Jr., aka Neymar Jr., has retired from international football. He will no longer play for Brazil in any international match. Yeah. I feel so sad for him. 34 years, and I would say this is a prince who failed to be a king. Thank you, Neymar. Thank you, Neymar, for everything. Yeah. All the best in your remaining part of your career. Oh.
Erling Haaland apimwe. Erling Haaland striker wa Manchester City, bwana achunguzwe na pimo jameni, hapana bwana. Huyu jamaa lazima achunguzwe. Yaani Erling Haaland amepeleka Brazil nyumbani. Brazil imeenda nyumbani. Yaani Erling Haaland aliona Alisson pale kwa mchumani, akafikiria ni Liverpool jameni. Yaani Erling Haaland aliona pale Gabriel Magalhaes kwa defense, akafikiria ni Arsenal jameni, timu yangu. Yaani Erling Haaland ako na bao 7 sawia na Messi, sawia na Kylian Mbappe. Erling Haaland naye achunguzwe jameni. Yaani Erling Haaland amepeleka Norway quarter finals ya World Cup. Erling Haaland kwenye, yaani jamaa huyu jamaa ni Viking Master, nimekubali. Erling Haaland is the best striker in the whole world. Yesha nikubali leo. Mabao anafunga jamaa huyu jamaa ni kichwa kama teke, anapiga na left. Ai jamani Haaland. Siri ni gani bwana? Pia mastriker wengine wa kukopi jamani. Erling Haaland nani? So Man City waliangia striker. Kama kuna timu kuna bahati ni Man City jamaa. Waliangia striker. Eh, Haaland ni hatari. Yaani Haaland amebeba hivi Norway hivi tu. Kuanzia group stage, round of 32, round of 16 mpaka amepeleka quarters jamani. Na anaweza beba na World Cup jamani wa Erling Haaland. Watu beti zimeongoza juu ya Haaland.
Hakuna kitu imeniuma kama you mean Brazil ishatoka. Yaani Brazil mwendo wa World Cup umeisha hivyo. Aji haraka hivyo. Round of 16. Norway nao. Hii World Cup sasa imeanza kunibu. Hata ni vizuri warudi nyumbani tujipange mambo ya next season. Gabriel, rudini home tujipange next season. Next season mambo ni mengi. Tunafaa kubeba UCL, tunafaa kubeba EPL tena. Hata ni vizuri mpumzike, next month tuanze kazi. Lakini nyinyi Norway, Odegaard tumekuacha huko. Umake sure hiyo kikombe imekuja Emirates. Hauwezi baki huko alafu huwezi toa kina Gabriel alafu ubaki hivyo.
What a performance from Nyland. Hey, huyu goalkeeper wa Norway amewarudisha kwa game. Umeona hiyo save amepiga? Umeona hiyo save amepiga karibu avunjike mbavu, karibu mkono itoke. Lakini nataka kuambia hivi, hii World Cup magolkipa wamejituma sana. Hakuna role ingine imejituma kama magolkipa kwa hii World Cup ya 2026. Anyway, congratulations Norway.
Sikatai Brazil wameenda nyumbani, wamepigwa na Norway, Norway isha proceed. But you mean huku World Cup hakuna undugu? Huyo ni Gabi ana point Odegaard hivi na wametoka timu moja. Yaani huku hakuna undugu, anampoint hivi anataka kumpiga yani. You mean wakishatoka nje ni maadui? Haikui serious hivyo tena. Juzi tena nimeona Gyökeres na Saliba karibu tena wanyongani. Yaani huku hakuna undugu World Cup. Hakuna kabisa. Ni mbaya guys. Anyway guys, get your jersey at Zile Sports Style Hub. Tushajua team serious ni gani. Wewe kimbia hapo Zile Sports Style Hub, jishikie jezi yako. Juu sasa tushajua team zinafika huko final. Brazil ndio hiyo ishatoka. Kuna mtu anatoka kesho kama Portugal. Yaani hapa tushajua mwenye anatoka. Wewe chukua jezi yako unajua watu wako serious. Kama ni France, Argentina, Spain, chukua.
Don Ancelotti alikuwa na shida moja na ndiye amefanya Brazil imetoka World Cup. Yaani mzee alikuwa appointed wakifikiria nini mambo na Champions League. Bora hii ni mambo na national team. Ancelotti ameuza Brazil. Ancelotti ilikuwa tu very simple. Ungetoa miwani uone mtu wa kuweka game, Brazil inge qualify. Yaani bado yake Raphinha amekaa bench wale unaleta Neymar kufanya kwa uwanja. Ndio Neymar najua ni mkali. Makali yake ilishaisha kitambo. Leta Raphinha bwana. Huyu jamaa anaitwa MJ. When it's clutch moment. Ancelotti hata Brazil tu jamaa kama amekuwa amepea contract ya miaka 10 futeni yeye kazi. Huyu jamaa atatuua. Atatumaliza na pressure. Hata Ancelotti mnadhani hapa Real Madrid hapa. Uweke Raphinha bench kwani mko na grudge? Ati Junior alikuwa Barcelona. Junior wa Barcelona alikuwa Real. Ancelotti akwende bwana.
Finally, leo ni leo.
Asemaye kesho ni muongo. Brazil, go back to your families. Go home. That is for Joao Pedro. Me and 1 million other Chelsea fans, we are so happy for what has happened today. You guys left Joao Pedro, our best player, the best player who had a good season at Chelsea. You left him. Go back to your families. Matheus Cunha, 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 go back to Old Trafford. Yeah. Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli, mlidhani mtabeba team, mnabebea team mkiwa wapi? Go home to your families, eh? Eh? With your dance. Go back. Mlisema mmeacha Joao Pedro wetu. Go back. Was hate watching Brazil. Mlidhani mi napenda Brazil. Mimi napenda tu Neymar, eh? Neymar na Raphinha. Lakini home, go home Brazil. That is for Joao Pedro.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian